Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa yetu kama kawaida, na leo alhamdulillah tumebahatika tena kumpata tena Sheikh Saidi. Kwa hiyo tutaendelea naye kutokea pale ambapo tulipoishia wiki iliyopita katika Suratu Ibrahim inshallah. Sheikh Said.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الأعز الأكرم وأنت على كل شيء قدير. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال ونويك الأحوال والإمام. سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Naam, kama nakumbuka vizuri, leo insha Allah mashiati ya tawfiqihi tutaanzia aya ya 26 mpaka pale ambapo Allah tabaraka wa taala atatuwafikisha. Yaqulu azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Na mfano wa neno ovu, neno khabithi, neno baya, ni kama mfano wa mti muovu, mti mbaya, ijtuthat min fawqi al-ard, iliyong'olewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, hauna uimara wowote. Kwa baada ya Allah tabaraka wa taala tupigia mfano wa mti mzuri ambao umefananishwa na imani ya muumini ambaye huthibiti katika moyo wake na hutoa manfaa ya matendo mema katika matawi yake, kwa maana matendo yake mema hunyanyuliwa mbinguni. Kwa kwenye hii aya Allah tabaraka wa taala pigia mfano wa mti muovu, na mti muovu mfano huu ni ule ukafiri wa kafiri, ule ukafiri wake. Kafiri ndiyo mti muovu. Kashajaratin khabithatin, ni kama mti muovu. Kisha huo mti muovu Allah tabaraka wa taala ameuelezea ili kufananisha na ule ukafiri wa mwenye kukufuru. Kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard, ule mti muovu ambao umeng'olewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, hauna uimara wowote. Kwa mti muovu uliong'olewa kwenye ardhi hauna uimara, wala matawi yake hayawezi kunyanyuka yakawa juu yakanufaisha wakaazi na yakanufaisha ule mti wenyewe. Kwa hiyo ni mfano wa ukafiri wa yule aliyekufuru. Wanazuoni wa ule mti mwema ambao umepigiwa mfano kwenye aya iliyopita ulifananishwa na mtende, sababu mtende nao kila kitu chake ni manfaa, kigogo chake ni manfaa, na matawi yake ni manfaa, na matunda yake vile vile ni manfaa. Huu mti unaitwa handala, kwa Kiswahili unaitwaje Sheikh Suleiman? Lakini ni mti ambao wenyewe unatambaa na matunda yake ni machungu. Kwa hiyo wenyewe hauna manfaa katika hali ya kawaida na hauna uimara kwa sababu hauthibiti ndani ya ardhi. Ukija upepo au ukija kitu chengine chepesi, ni rahisi huu mti kung'oka au kuondoka ile sehemu ambayo ilikuwepo. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi hayati dunya wa fil akhirah. Allah tabaraka wa taala huwatia uimara, huwapa uthabiti wale walioamini kwa kauli ya imara, kauli thabit kwenye haya maisha ya kidunia na maisha ya akhira. Wayudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allah tabaraka wa taala Kumwacha kupotea yule mwenye kudhulumu. Wayafalu Allahu ma yasha, na Allah tabaraka wa taala kufanya kile apendacho, kufanya vile apendavyo. Kwa Allah tabaraka wa taala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Allah tabaraka wa taala huwapa uimara wale wenye kuamini kwa kuwapa kauli thabit, sababu mti uliopigiwa mfano waumini ni mti ambao uko imara katika ardhi na matawi yake yameenda juu. Kwa Allah tabaraka wa taala, hawa walioamini huwapa uimara, huwapa uthabiti kwenye haya maisha, maisha ya kidunia na maisha ya akhira vile vile. Kisha huwaacha wale madhalim, na Allah hufanya apendavyo. Tuligusia kwenye darasa zilizopita kwamba Allah tabaraka wa taala amewapa watu wote sababu za uongofu. Kwa wale waliochagua uongofu, Allah tabaraka wa taala huwazidishia. Ndio maana kwenye hii aya Allah anasema huwapa uimara, huwapa uthabiti wale walioamini kwa kuwapa kauli thabit katika maisha haya ya kidunia na katika maisha ya akhira. Kauli thabit katika maisha ya kidunia ni ile ikrari ya shahada, kushuhudia ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah tabaraka wa taala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ujumbe wake. Kwa ile ikrar ya ulimi na kuthibiti katika moyo, Allah tabaraka wa taala ndio ithbati anayewapa waumini katika maisha haya ya kidunia, na fil akhirah ni ile ithbat ambayo Allah tabaraka wa taala huwapa vile vile waumini akhira katika maisha yao ya barzakh, pale ambapo malaika wawili huwauliza masail yanayohusiana na Mola wao mlezi na dini yao na kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kauli hii thabit, yahitaji ni namna gani mtu ameiishi katika maisha haya ya kidunia, na ndio kwa maana hiyo Allah tabaraka wa fadhila zake kumthibitisha huyo mja anapokuwa kaburini. Hadithi ndefu ambayo ilikuwa inaelezea kadhia ya mtu mwema, namna anapotolewa roho, inapopandishwa mbinguni mpaka inaporudishwa katika kaburi, kisha malaika wawili kumuweka kitako yule maiti na kumuuliza masai, man rabbuk, nani mola wako? Na kama ni muumini, ndio Allah tabaraka wa taala humpa ithbat na kuweza kujibu kama mola wangu mlezi ni Allah tabaraka wa taala, na humuuliza vile vile ni ipi dini yako? Kwa hupewa ithbati na Allah tabaraka wa taala, yule muumini akajibu kwamba dini yangu ni Uislamu. Kisha malaika hawa wawili humuuliza, ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, ni mtu aina gani huyo ambaye alitumilishwa kwenu? Kwa huyu muumini naye hupewa ithbat, hupewa kauli thabit za Allah tabaraka wa taala kwa kujibu kwamba yeye ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala. Na anapoulizwa umejuaje, kipi kilichokujulisha, atasema muumini kwamba nimesoma kitabu chake Allah tabaraka wa taala nikakiamini na kikakisadikisha. Ndio unadi mwenye kunadi kutoka mbinguni akasema ya kwamba amesema kweli mja wangu, basi tandikieni tandiko la peponi na mvisheni visho la peponi na mfungulieni mlango wa peponi apate kupata raha zake na harufu zake nzuri. Kwa huyu huthibitishwa na Allah tabaraka wa taala kwa sababu ameiishi imani katika maisha yake ya kidunia. Na kauli hii thabiti pia Allah tabaraka huwafikisha vile vile waumini wakati wa kutoka kwenye mlango wa maisha haya ya kidunia na kuingia kwenye mlango mwingine wa akhira. Ni maneno ambayo inawezekana kaonekana ni mepesi, lakini yule ambaye hakuyaishi hawezi kuyajibu, si wakati wa kuondoka kwenye huu hai wa kidunia wala katika kaburi, wala haitegemei uhodari wa mtu au ukaririji tu namna gani amehifadhi hiyo kauli. Inategemea ithibati yake Allah tabaraka wa taala na vile ambavyo mtu ameishi maisha yake hapa duniani na hiyo kauli. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapomaliza kuzika maiti kuambia wale waliozunguka, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu alana yusal, ombeni msamaha huyo ndugu yenu aliyezikwa hapa, Na muombee kwa Allah tabaraka wa taala kauli thabit, kwa sababu hivi sasa anaulizwa. Ona, haya ni yale ambayo tulipewa habari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ghaib, kwamba anapozikwa mja hujiliwa na malaika wawili wakamweka kitako kuuliza masail ambao kama mtu atakuwa ni muumini, Allah tabaraka kwa fadhila zake kumthibitisha kuweza kujibu hayo masail. Wayudhillu Allahu dhalimin, na Allah humwacha apotee yule dhalim, kwa maana yule aliyedhulumu nafsi yake kwa kutokuamini. Anapoulizwa haya masail, yeye hubaki na kusema ha ha la adri. Anapoulizwa nani Mola wako, atajibu sijui, ni dini yako, atajibu sijui. Na atakapoulizwa kuhusiana na huyu ambaye ametumilishwa kwetu, pia vile vile naye atasema hajui. Kwa Allah tabaraka taala humwacha apotee yule dhalim, kwa sababu alishampa sababu za kuongoka na kukataa na akazikataa. Allah humwachia apotee huyo dhalim. Wayafalu Allahu ma yasha, Allah tabaraka wa taala hufanya kile atakacho, kile apendavyo. Allah tabaraka wa taala kile anachokitaka ndio huwa, na asichokitaka kamwe hakiwezi kuwa. Yeye haulizwi wanaoyafanya, bali yeye Allah tabaraka wa taala ndio huwauliza viumbe wale wanaoyafanya. Kwa hufanya apendavyo na atakacho Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake, na kila anachokitaka ni mwenye uwezo nacho Allah tabaraka wa taala watakasika. Kisha Allah tabaraka anasema, alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawar, hivi je, ukuwaona wale waliobadilisha neema ya Allah tabaraka wa taala kwa kukufuru na wakawafikisha watu wao kwenye nyumba ya maangamizo. Walam tara alladhina badalu ni'mata Allah, hivi je, kuwaona wale waliobadilisha neema ya tabaraka wa taala hadi iman, sawa, pamoja na kwamba wako ambao waonelea neema yake Allah tabaraka kwenye hii aya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Makuraish na washirikina waliibadilisha neema ya iman kwa kuikanusha, kwa kukufuru, waliibadilisha neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni rehma na ni neema kwa huu umma, wakawa wamebadilisha kwa ukafiri. Walam tara alladhina badalu ni'mata Allahi kufran, hivi je, kuwaona wale waliobadilisha neema yake Allah tabaraka wa taala kuwa ni ukafiri. Na neema ya iman ni neema kubwa sana ambayo wengi hughafilika nayo na kuishukuru. Nabii Allah Yusuf wakati yupo gerezani na wale watu wawili wakamuomba awatafsirie ndoto zao walizoziona. Kwa kabla ya kuwatafsiria, aliwaambia baadhi ya mambo Nabii Allah Yusuf, lakini baadhi ya aliyowaambia, aliambia kwamba inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillah dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun, kwamba sisi ni watu, mimi ni mtu ambaye nimeacha mila ya wale ambao hawamuamini Allah tabaraka wa taala siku ya akhira na wenye kuikufuru, na nimefuata mila ya baba zangu Ibrahim, Ishaqa, Yaqub. Haikuwa kwetu sisi kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na kitu chochote. Kwa kuto kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na kitu chochote ndiyo imani ambayo Allah tabaraka wa taala ameiamrisha watu wawe nayo na akaielekeza na kuifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni tauhid. Wadhalika min fadlillahi alaina, hilo jambo la imani ni fadla yake Allah tabaraka wa taala juu yetu sisi, wa ala nnas, na kwa watu vile vile, lakini akthara nasi la yashkurun, lakini watu wengi hawaishukuru hiyo neema ya imani. Kwa hii neema ambayo watu wameibadilisha ikawa ni ukafiri ni neema ya iman. Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawafikisha watu wao katika nyumba ya maangamizo. Kwa nyumba ya maangamizo, kama ambavyo Ibn Kathir rahimahullah amesema ni ile siku ambayo ushirikina walikutana na Waislamu katika vita vya Badri na wakauliwa wengi miongoni mwao ukilinganisha na waliokufa mashahid katika Waislamu. Kwa kule kufa kwao katika ukafiri ndio kumewapelekea kuingia katika nyumba ya maangamizo, kwa sababu anayekufa katika ukafiri huyo bila shaka amekufa na amepata hasara ambayo haina mfano wake, ni hasara ambayo inakuwa na mwanzo na haina mwisho wake. Kwa nyumba ya maangamivu Allah tabaraka wa taala ameielezea kwenye hiyo aya inayofuata akisema, jahannama yaslaunaha wa bi'sa alqarar, nayo ni jahannam ambayo yaslaunaha ndio makazi yao, wataingia hiyo jahannam yadhan billah, wa bi'sa alqarar, na ndio makazi maovu kabisa. Kwa hakuna makazi maovu ambayo mja ataingia kuliko hayo makazi ya moto wa jahannam. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi. Waliobadilisha neema wakawa wakafiri kwa kuikufuru Allah tabaraka pia anaelezea namna ambavyo wamekanusha hiyo neema. Waja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili, walimfanyia Allah tabaraka wa taala washirika ili wapoteze watu kwenye njia yake. Qul, sema kuambia, tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar, sema kuambia stareheni kidogo, kwani hakika marejeo yenu ni motoni. Wajalu lillahi andadan liyudillu an sabili, walimfanyia Allah tabaraka wa taala miungu wengine, washirika wengine chungu mzima. Kwa hiyo wakaweka miungu ya sampuli tofauti tofauti, wakaweka miungu kwa ajili ya mvua, miungu kwa ajili ya riziki, miungu kwa ajili ya biashara, hakadha, ili wapate kuwapoteza watu katika njia yake Allah tabaraka wa taala. Qul tamatta'u, basi sema kuambia stareheni kidogo kwenye haya maisha ya kidunia, na vyovyote wavyo maisha haya yatakavyorefuka, maadam yatakuwa na mwisho, bila shaka hayo maisha yatakuwa ni mafupi. Wa qul tamatta'u, waambie stareheni, fa inna masirakum ila an-nar, kwani hakika marejeo yenu itakuwa ni motoni. Na ni starehe mbaya iliyoje ambayo mwisho wake ni moto wa Jahannam. Kwa hakuna starehe ambayo mja akiishia starehe yake hiyo, mwisho wake huwa ndio mwanzo wa maangamivu na mwisho wake haujulikani. Waqul tamatta'u, sema stareheni kidogo, fa masirakum ila an-nar, kwani hakika mwisho wenu au marejeo yenu ni moto wa Jahannam. Kisha Allah tabaraka anasema, qul liibadi alladhina amanu yuqimu ssalah, sema kuambia waja wangu walioamini. Kwenye hichi kipande cha hii aya na ladha ya kila muumini, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amejinasibisha naye. Qul liibadi alladhina amanu, sema kuwaambia waja wangu walioamini. Pamoja na kwamba Allah tabaraka wa taala viumbe vyote vilivyopo hapa ardhini na mbinguni ni vya kwake yeye, lakini kule waumini kuwanasibisha na yeye kunapatikana tashrifu ndani yake na kunapatikana hisia za namna ambavyo mja muumini kuingia kwenye huu ulingano ama kwenye hii kauli yake Allah tabaraka wa taala. Wa qul liibadi alladhina amanu, sema kuwaambia waja wangu walioamini, yuqimu salah, wasimamishe swala. Ndio kama hivi kwenye Qur'an Allah tabaraka wa taala kwenye aya nyingi alizozungumzia swala amewaamrisha watu kusimamisha swala, na kusimamisha swala maana yake ni kuzileta hizo swala kila siku kwa kutimiza Nguzo zake na kukamilisha sharti zake na kuiswali hiyo swala katika wakati wake uliofaradhishwa, hiyo kusimamisha swala. Kuambia waja wangu wasimamishe swala, wayunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na watoe katika vile tulivyowaruzuku kwa siri na kwa dhahir, min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, kabla haijafika siku isiyokuwa na biashara ndani yake wala urafiki. Kwa haya miongoni mwa matendo ambayo Allah tabaraka wa taala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie waja wake waumini kusimamisha swala na kutoa katika vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amewaruzuku watu watoe kwa siri au kwa dhahir kabla haijafikia siku. Na hii ni tahadhar ya kwamba ikifika hiyo siku haitakubaliwa tena matendo. Yaumun, siku ya Kiyama ambayo ina mambo yake mengi, miongoni mwayo ni watu kuhesabiwa na kulipwa, kwa kutokuwa na nafasi tena ya mtu kufanya matendo. Kuambie waja wangu wafanye sasa hivi kusimamisha swala na watoe katika vile baadhi walivyoruzukiwa kabla haijafika siku ambayo hakutakuwa na biashara. Bai'un maana yake ni kuuza, lakini yatumike, yanapotumika peke yake maana yake ni biashara, kuuza na kununua. Kwa vile kununua tu ni jambo linalopendwa zaidi, kuuza ni jambo ambalo linapendwa zaidi na mfanya biashara kuliko kununua. Ndio muda mwingine inatumika bai kumaanisha biashara. Kwa hiyo siku haitakubaliwa mtu kuuza hata nafsi yake kwa ajili ya kujikomboa au kuuza hata watu wake wa karibu kwa ajili ya kujikomboa. Allah tabaraka katika Suratul Ma'arij amezungumza namna ambavyo mujrim anataka kufidia wengine, yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Atatamani mtu mwovu siku hiyo amtoe fidia mwanawe wa kumzaa au mkewe au mumewe au ndugu yake au jamaa zake wa karibu au watu wote, awatoe fidia kisha yeye aongoke. Sasa hiyo siku hakutakuwa na watu kuuza kufanya biashara au kutoa fidia, wala khilal, wala hakutakuwa na urafiki. Kwa maana mtu hatanufaishwa na urafiki wa rafiki yake, kama ambavyo mtoto hatanufaishwa na mzazi wake, na mzazi vile vile hatanufaishwa vile vile na mtoto wake. Kwa watoe kabla haijafika hiyo siku ambayo hakutokuwa na biashara wala hakutokuwa na urafiki. Kisha Allah tabaraka anasema, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah tabaraka wa taala ndio yeye ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai ma'an, na ameteremsha kutoka mawinguni maji. Kwa Allah ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi, na uumbaji wa mbingu ni very complex na ardhi kuliko hata uumbaji wa wanadamu. Allah tabaraka anasema, la khalqu samawati wal ard akbaru min khalqi nnas, uumbaji wa mbingu na ardhi ni mkubwa zaidi kuliko uumbaji wa ardhi. Na ulimwengu uko very complex, manake hichi kidunia ambayo sisi tunaishi ya bodies nyingine ambazo zinaelea kwenye hii mbingu, na ndio hii mbingu ambayo imebeba nyota nyingi sana, na nyota moja inaweza kuwa na ukubwa mara 10 zaidi ya hii dunia. Kwa uumbaji wa mbingu uko very complex, na Allah tabaraka ameumba na hakuna nguzo yoyote ambayo tunaona kwa ajili ya kuzuia hiyo sakafu ya mbingu. Kwa Allah ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi, na kuumba mbingu na ardhi hakuna hata mmoja katika majababira waliopita Aliyewahi kujidai kwamba yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi. Wako makhabifu waliopita walifika mpaka kujitangazia wao ni waungu, lakini haijapatikana katika taarikhi, katika athar kwamba yuko mtu ambaye alishawahi kujinata kwamba yeye ameumba mbingu au ardhi. Wa anzala minas samai ma'an, Allah tabaraka akateremsha kutoka mawinguni maji, kisha kwa maji hayo fa akhraja bihi min athamarati rizqan lakum, akatoa kwa mawingu hayo matunda kuwa ni riziki kwenu. Wasakhara lakum fulka litajriya fi bahri amri, na akafanya kutumikieni majahazi yanayopita baharini kwa amri yake. Wasakhara lakum al-anhar, na akaifanya mito hii pia ikutumikieni. Kwa hizi pia ni miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha waja wake. Umeteremsha kutoka mawinguni maji, kwa hayo maji Allah tabaraka wa taala akatoa sampuli ya matunda mbalimbali kuwa kama ni riziki kwetu. Yako tunayoyapenda katika matunda na tusiyoyapenda, yako machungu na matamu, makali wa hakadha. Lakini hayo yote ni kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala na ni kwa neema zake juu yetu tupate kumshukuru. Kwa hiyo wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri. Kisha Allah tabaraka wa taala akayatiisha yale majahazi ambayo yanapita katika bahari kwa idhini yake. Majahazi haya yanayopita katika bahari yakawa yamebeba mizigo na watu, kisha bahari ikawa ni yenye kutulia, ikatii kwa amri ya Mola wake mlezi kuruhusu bahari, kuruhusu jahazi kupita juu yake, huku ikiwa imebeba mizigo pamoja na watu. Ikasafirishwa mizigo hiyo na watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na muda mwingine kwenye hizi zama zetu tunaona meli moja inaweza ikabeba makontena zaidi ya 100 kutoka sehemu ambayo safari yake inaweza kuchukua mwezi mzima, lakini kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kwa amri yake, bahari huwa imetiishwa juu yetu. Kwa hiyo vyombo hupita vikasafirisha mizigo pamoja na watu. Wasakhara lakum al-anhar, na Allah tabaraka wa taala pia mito akaifanya ni yenye kututumikia, tukapata maji ya kunywa na kunywesha mifugo yetu na kumwagilia mazao yetu. Na hizi zote ni katika neema zake Allah tabaraka wa taala alizotuambia, kama tukizishukuru basi anatuongezea, na kama tukizikufuru basi hakika ya adhabu yake Allah tabaraka wa taala ni kali mno. Ma sabatu fa Allah maktatu fa min nafsi astaghfirullah li wa lakum, kama kuna nyongeza yoyote.
Alhamdulillah. Sana Sheikh Saidi, alhamdulillah. Lolote kama ilivyo kawaida yetu.